Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Watanzania na Waislamu popote pale mlipo, hapa tulipo tupo kwenye kijiji kinaitwa Ikova. Ni kata ya Pahi, wilayani Kondoa mkoani Dodoma. Na hapa maalumu yuko shekhe wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, na hapa yuko kaimu au ni mwakilishi wa shekhe wa wilaya ni Sheikh Uthmani, huyu ni shekhe wa kata ya Masange, na walioko hapa ni wanakijiji na Waislamu wa kijiji hiki cha Ikova kata ya Pahi. Hapa daira hii, na leo shekhe hapa Sheikh Mustafa atasimama kama shekhe wa Tariqatul Qadiriya kwa malengo mawili. Kwanza, kama mnavyofahamu, mufti wetu shekhe mkuu wa Tanzania alipokuwa kwenye ziara mkoani Kagera hivi karibuni alipata ajali ya goti na mpaka tunapozungumza yuko hospitalini Muhimbili. Na jana kama mnavyofahamu, katibu mkuu wa BAKWATA Alhaj Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma aliwaomba Watanzania wamuombee dua mufti wetu. Na moja kwa moja shekhe wa mkoa wa Dodoma hapa ataongoza dua maalum kumwombea Samahat Mufti al-Jumhuriya, huku akizungukwa na wazee hapa wakongwe wa kijiji hiki cha Ikova. Sheikh Mustafa amesafiri mpaka hapa pamoja na kufungua darasa, lakini ameona aanzie hapa kuitikia wito wa katibu mkuu, kwa sababu Sheikh Mustafa ni katika wapenzi nambari moja wa Mheshimiwa Samahat Mufti al-Jumhuriya Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana. Na mimi nikiwa Harith Uthman Kusa Sanda na Hato ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji, kutoka hapa mpaka Bolisa sio mbali. Naamini tumekusanyika hapa na maruhani wote wa juu na wa chini wataungana hapa ili kumwombea afya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Niko nyumbani kwenye uwanja wa nyumbani kwa sababu tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Mufti wakati anapata dhoruba hiyo, na sasa imebidi niunganike na wazee huku ili kumwombea Mwenyezi Mungu. Sheikh Mustafa Rajab Shaban, moja kwa moja sasa ongoza Waislamu kwa niaba ya Watanzania kwa ujumla.
Wazee watatu tufanyie fatha, kisha tutasoma sura tatu kwa ajili ya kumwombea kiongozi wetu, shekhe wetu, mkuu wetu na mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Mwenyezi Mungu ampe siha njema.
Amin.
Palipoachana paungane.
Amin.
Na palipoungana pazidi kuimarika.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu amuondolee mitihani aina mbalimbali.
Amin.
Amuondolee mabaa na mabalaa.
Amin.
Amwepushe na shari za mahasidi.
Amin.
Shari za wachawi.
Amin.
Shari ya kila chenye shari.
Amin.
Shari ya usiku.
Amin.
Na shari ya mchana.
Amin.
Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana atupe rehma.
Amin.
Atuletee mvua yenye kheri.
Amin.
Mvua yenye baraka.
Amin.
Mvua yenye mafanikio.
Amin.
Mwenyezi Mungu insha Allah tunamwomba aendeleze kuendeleza amani ya nchi hii.
Amin.
Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin.
Viongozi wake wakiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Amin.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin.
Pia naye Mwenyezi Mungu ampe afya njema yeye, makamu wa rais na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin. Amin.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Amin.
Na viongozi waandamizi pia.
Amin.
Kwani wao wakiimarika na sisi tutakuwa tumeimarika.
Amin.
Wao wakitengemaa na nchi itakuwa imetengemaa.
Amin.
Mwenyezi Mungu awalinde na mabalaa, awalinde na mitihani, awakinge na kila aina ya shari, shari ya usiku, shari ya mchana, shari ya binadamu, shari ya mashaitani, shari ya majini, shari ya wanyama, shari ya ndege, shari ya wadudu na shari ya upepo na kila aina ya shari.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu aturuzuku afya njema sisi na viongozi wetu.
Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu atupe umri sisi na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi sisi na familia zetu na viongozi wetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya fatha tatu zitakazotolewa na wazee hawa na kwa baraka ya sura tatu zenye kutosheleza, basi tosheleza haja zetu, haja ya viongozi wetu, akiwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, akiwepo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awalinde, awakinge, awahifadhi kama roho zilivyohifadhiwa katika viwiliwili. Mwenyezi Mungu awajalie ni wenye kuchapa kazi daima kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bisirri
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nabii Muhammad Mustafa Al-Fatiha.
Alhamdulillah.
الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إلى قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين فتوح الأنبياء والمرسلين. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجبر كسرنا وتولى أمرنا وفك أسرنا وأحسن خلاصنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى مفتنا شيخ أبو بكر بن زبير بن علي من مرضه وسقمه وألمه. اللهم اشف مرضى شيخنا ومفتنا شيخ أبو بكر بن زبير بن علي من سقمه ومرضه وسقمه وألمه.
آمين.
اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك.
آمين.
اشفيه شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اشفيه شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اشفيه شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. برحمتك يا أرحم الراحمين.